Wadhabidhabina husema wacha tumuone atakavyofanya, lakini mwenye nia husema niacheni muone nitakavyofanya. Hili limethibitika kwa Dkt. Mwinyi. Ikumbukwe kulikuwa na vilio vikubwa vya wananchi waliohofia kutokulipwa fidia zao mara baada ya kupisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo, mfano mradi wa barabara na ule mradi mkubwa wa bandari ya Mangapwani. Naomba itambulike kuanzia sasa kuwa vilio hivyo vimefutwa na mfutaji vilio Dr. Hussein Ali Mwinyi mara baada ya uamuzi wake wa kuhakikisha kila mwananchi aliyepisha mradi wa kimaendeleo, iwe mradi wa barabara, iwe mradi wa ujenzi wa bandari ya Mangapwani, atapata fidia yake. Tena si fidia tu, atapata fidia stahiki. Na leo Dr. Mwinyi amekwenda kukagua mradi wa nyumba za kisasa zilizojengwa mahasusi kwa ajili ya wale wote waliopisha mradi wa barabara na bandari huko wilaya ya Kaskazini B. Kwa taarifa zaidi angalia video inayofuata.
Ahadi yangu iko pale pale, na ndio maana leo tuko hapa. Tumezitizama hizi nyumba mbili za mfano, tumezitoa yale makosa yote, wapi chumba kiongezwe, wapi choo cha ziada kiwepo, wapi urefu uende juu zaidi, mafeni yaongezwe, alimradi kila kitu tumezungumza, na tutajenga sasa nyumba nyingine baada ya hizi kutolewa makosa. Hayo makosa sasa yatarekebishwa katika nyumba inayofuata, ili pale tutakaposema sasa hii barabara ndipo zijengwe sasa kwa haraka zote, ili wananchi waweze kuwa na nyumba kama.
Ndugu zangu, Dr. Mwinyi hakuishia tu kwenda kukagua mradi wa nyumba za kisasa zilizojengwa mahasusi kwa ajili ya wale wanaotaka kulipwa fidia zao, bali amefika kukagua ukarabati mkubwa unaofanyika katika uwanja wa Amani, uwanja ambao umedhamiriwa na serikali kutumika katika sherehe za mapinduzi itapofika Januari 2024. Angalia video inayofuata kwa taarifa zaidi.
Fursa hii kutoa pongezi zangu kwa mkandarasi. Niseme leo tumekuja hapa kuangalia hatua iliyofikiwa katika ujenzi wa uwanja huu. Kama mnavyotambua, lengo letu ni sherehe za Mapinduzi mapema mwakani Januari 12 zifanyike hapa katika uwanja huu. Sasa kwa sababu muda uliobaki ni mfupi, ni kama mwezi mmoja tu, nikaona nije niangalie mimi mwenyewe nione wapi tumefikia na kama azma yetu hiyo itafikiwa. Kwa bahati nzuri tumejionea wenyewe, hali imekwenda vizuri, na kwa mujibu wa mkandarasi ni kwamba mwezi mmoja uliobaki mpaka mwisho wa mwezi wa 12 yeye atakabidhi uwanja huu. Kwa ni jambo la faraja kubwa kwetu, na tumuombee kwamba aweze kukamilisha, maana wakati mwingine kuna changamoto za mvua, kuna changamoto za mizigo kukaa bandarini, kuchelewa kutoka, lakini ametuthibitishia kwamba ndani ya mwezi mmoja uliobaki atakuwa amemaliza na amekabidhi. Na kwa upande wa kiwango cha uwanja, mimi binafsi nimefarijika kwamba yale tuliyokubaliana ndio tunayoyaona. Kiwanja kina standard inayotakiwa na palipobaki ni padogo, na baada ya muda si mrefu tutarudi tena ili kutizama kama ile hatua ya mwezi mmoja uliobaki itafikiwa kama wanavyosema. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa madhumuni hayo, na kwa kweli tumepata faraja kubwa. Hii kazi ni kubwa, lakini wenzetu hawa wameifanya ndani ya miezi 6. Si kawaida kufanya kazi kama hii ndani ya miezi 6. Kwa hiyo niwapongeze sana na nishukuru kwa upande wa usimamizi wa serikali, wamesimamia vyema, na kwa maana hiyo tunajivunia kuwa na uwanja kama huu wa aina yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika sherehe za Mapinduzi tuwe hapa. Na kabla ya hapo kutakuwa kuna ufunguzi rasmi wa uwanja huu, basi tutapanga mambo mazuri mazuri ili watu waweze kuja kwa wingi ili kuweza kufungua rasmi uwanja wetu.